Na asubuhi ya leo tunaendelea na mada yetu inayosema from how to who. Kichwa chetu asubuhi ya leo kinachotuongoza from how to who, yaani from how to who, kutoka namna gani mpaka nani, na kubishia maisha, kubishia maisha, kubishia maisha. Na hapa tunaangalia juu ya how ya Ibrahim, juu ya how ya Ibrahim ambayo tumeiangalia tangu jana, na pengine leo tutaangalia the power of next year, the power of next year, nguvu ya mwaka ujao. Tafadhali hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 na mstari wa 21. Mwanzo ule mlango wa 17 mstari wa 21, na Biblia inasema hivi. Neno la Mungu lasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Majira kama haya mwaka ujao. Majira kama haya mwaka ujao. Hebu soma pamoja nami pia katika kitabu cha Yoeli ule mlango wa 2 mstari wa 25 mpaka wa 27. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 mpaka wa 27. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 mpaka wa 27, na neno la Mungu lasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe, na watu wangu hawatatahayari kamwe, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii ya ajabu. Wewe ni Mungu yeye yule usiyebadilika, na sifa yako ni ya kuwa na rehema daima. Na mimi ninakusihi upende kusema na kanisa lako, watoto wako wote kwa majina yao. Tazama, ninawafunika na damu yako ya thamani, uliyesema tokea zamani, ukalituma neno lako nalo halitakurudia bure. Baba, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo daima, upende kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Naam, e Bwana, ulitume neno lako nalo halitakurudia bure. Wabariki watoto wako wote, kila mmoja kwa jina lake, na upende kusema na kanisa lako waziwazi. Nasi tunazivunja roho zote za mpinga Kristo na maroho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na hila yote ya kuzimu tunaifunga na kuitupa nje. Sema na watu wako e Bwana, na utamalaki katikati yetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunazungumza mada yetu kuu, from how to who. From how to who. Tunazungumza mada yetu kubwa kabisa, from how to who. Na lile ambalo ninatamani asubuhi ya leo uweze kuliangalia na ambalo pia jana tumeangalia ni namna ambavyo main character wetu hapa ni Ibrahim, na yale mambo ambayo kimsingi Ibrahim aliyaonea shaka, aliyaonea shaka. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi ambao tumefuatana kwa Jumapili kadhaa, na lakini wale ambao tumeanza jana, na tunapoangalia juu ya kila mtu ana how yake, kila mtu Ana jambo ambalo anajiuliza, how, nawezaje kuanza hiki, nawezaje kufikia hapa, nawezaje kutimiza hii ndoto, nawezaje kutimiza haya maono, nawezaje? Na wakati huu tunapoangalia juu ya ujenzi wa projekti kubwa kubwa namna hii ambayo tunaiangalia katika ushirika wetu wa Kijitonyama Maadili Hostel, kama linavyoonekana kuwa ni jengo kubwa, kama inavyoonekana, haya ni maono makubwa, ni picha tulionayo, na tunaamini katika kumtumikia Mungu juu ya kukamilisha ndoto hii kubwa, na kila mmoja ana ndoto yake. Na sisi tumesema tunapofanya maono haya makubwa inakwenda sambamba na maono binafsi, maono ya kifamilia na maono ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maono ya kampuni ambayo unayo na maono binafsi ulionayo. Kwa hiyo ni mahali ambako tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na tunajua kwa hakika Mungu atatenda kitu katika maisha ya watu. Na siku ya tarehe 21 tunapata nafasi ya kuconnect each other, kupata nafasi ya kuconnect na neema hii kubwa ambayo Mungu ameiweka katika maisha ya kwetu. Unapofanya cha Mungu, Mungu naye anafanya cha kwako. Sasa tunaenda katika shule ya msingi sana asubuhi ya leo, From how to who. Na kile tunachoangalia hapa, falsafa kubwa ni kubishia maisha, namna ambavyo Mungu anaweza akaweka kitu kikubwa ndani yako, lakini kuna kaubishi, kuna ka resistance, kuna ukinzani ambao wakati mwingine unakuwepo ndani yako wa kukuzuia kufikia kwenye malengo yale makubwa ambayo Mungu amekusudia kufika. Na Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitakupa mtoto Isaka kutoka katika tumbo la Sara na atazaa mataifa. Lakini Ibrahimu alibishia maisha, lakini Mungu alisimama na maisha ya Ibrahimu na yakatokea. Si tu maisha yake peke yake, jana nilisema, lakini ni maisha ya mataifa mawili, taifa la Israeli na taifa la Jordan, ambalo wapo katika ramani ya uso wa dunia. Sasa Mungu alimwambia Musa, alimwambia Ibrahim, panapo majira kama haya mwakani, mwaka ujao, next year. Na tunaangalia juu ya the power of next year. Na hapa ninataka kuangalia mambo machache ya msingi. Ninazo hoja mbili tu asubuhi ya leo, hoja mbili za kifalsafa na kitheolojia, hoja mbili za kifalsafa na kitheolojia. Na hapa nina hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza, kuna miaka ya Ibrahim iliyokuwa ya njaa, aibu, ukimbizi, kupoteza na utasa. Kuna miaka ya Ibrahim iliyokuwa ya njaa, aibu, ukimbizi, kupoteza na utasa. Lakini swali la msingi asubuhi ya leo, miaka yako wewe ikoje? How about your life? Miaka yako wewe ikoje? Mabibi na mabwana, Mungu anapomwambia Ibrahim mwaka ujao majira kama haya Sara atakuzalia mtoto wa kiume atakayezaa taifa na mataifa na falme na makabila ya watu. Ni wakati ambao pia tunakumbuka katika maisha ya Ibrahim mapito ambayo alipitia, nyakati ngumu alizokutana nazo, vipindi vya miaka tofauti tofauti ambayo alikutana nayo kwenye maisha yake, yaliyokuwa yamejaa aibu, yaliyokuwa yamejaa njaa, wakati mwingine ukimbizi, kupoteza, lakini na utasa. Ibrahimu alikuwa na miaka 100 wakati Mungu anazungumza naye habari hii, na Sara mke wake alikuwa na miaka 90 wakati Mungu anaongea naye. Sasa ninachoweza kuzungumza kwa ufupi, miaka ya Ibrahimu, kuna wakati Biblia inasema hata njaa ikawepo wakati wa Ibrahimu, njaa kubwa ikawepo juu ya uso wa nchi wakati wa Ibrahimu. Na Biblia ninayosoma inaniambia Ibrahimu akaondoka akaenda Misri pamoja na Sara mke wake. Na Biblia inasema alipofika kule Misri, machawa wa mfalme, wapambe wa mfalme, wapambe wa rais wakamwambia mfalme wa Egypti ya kwamba kuna mtu amekuja na mke wake hapa, amekuja hapa na msichana, hakusema mke wake. Kuna mtu amekuja hapa na familia yake, lakini kimsingi ni mwanamke mzuri mno, Na Ibrahimu alimwambia Sara awali, akamwambia hawa watu nimegundua hawana hofu ya Mungu, na hawa watu wanaweza wakaniua mimi wakakuacha wewe ukiwa hai, na ndoto na maono na mahali ninapoenda sitafikia malengo yale ambayo ninakusudia, kwa kuwa Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, ni Mungu ambaye akisema neno analitimiza. Na Biblia inasema akamwambia Sara, wakikuuliza sema mimi ni dada yako. Na wale wapambe na mfalme mwenyewe wa Egypt alipokuja akamuuliza Ibrahimu, akamwambia huyu ni dada yangu. Kwa hiyo yule binti akachukuliwa akapelekwa katika nyumba ya Farao kama mke wa Farao. Kama kuna jambo linaloweza kumuuma mwanaume yeyote duniani ni mke wake kuchukuliwa hadharani. Na Ibrahimu alipitia ni aibu kwanza, alipitia hiyo aibu, lakini pia haikuwa ni nchi yake, alienda kwenye ukimbizi. Kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa na miaka 120 hapa Tanzania, hawajui ukimbizi, hawajawahi kukimbia nchi yao kwa sababu ya amani iliyopo ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, Ibrahimu aliishi maisha ya ukimbizi na alikimbia kwa sababu ya njaa mahali ambako alikokuwa anakaa hapakuwa na chakula, na mke wake akachukuliwa. Lakini ali experience miaka ya utasa wa Sara. Kwa miaka yote aliyokaa naye ulikuwa ni miaka ya utasa ambao hakuna mtoto alizaliwa kwenye nyumba hiyo ya Sara. Na Ibrahimu alienda katika hiyo miaka. Na mimi nataka nizungumze kwa uchache asubuhi ya leo juu ya miaka ambayo wakati mwingine umepitia kwenye maisha ya kwako na unajiuliza how, kama nilipoteza miaka 2 iliyopita, miaka 5, miaka 10, nimepita kwenye hasara, nimepita kwenye kupoteza, hivi kuna tumaini tena lililobakia kwenye maisha ya kwangu? Na mimi nataka nikuambie, unaweza ukafikiri umelaaniwa. Yaani kuna watu ambao wakipita kwenye hasara na changamoto hatafuti zile blessings, hauangalii zile baraka ambazo Mungu amewahi kusema na wewe. Unaanza kuconnect na laana za ukoo, unaanza kuconnect na laana za shangazi, sijui kuliapizwa, sijui kuna kitu gani, na una matokeo ya laana kuliko matokeo ya baraka, na kumbukumbu za laana kuliko kumbukumbu za baraka. Huyu mtu ni mtu ambaye Mungu alimbariki, anaitwa Ibrahim. Hii ni mchakato wa maisha ya Ibrahim from how to who. Na napozungumza hapa kwenye safari yako ya from how to who, tafadhali nisikilize sawa sawa. Hivi ingefika mahali maisha yamekushinda mpaka mke wako anachukuliwa mbele yako, mke wako anachukuliwa mbele yako, hivi wewe ungefikiri una laana ya mizimu ya kwenu na ufukara wa kurogewa wa kiasi gani kwenye maisha ya kwako? Can you imagine? Maisha yamekushinda ili upate chakula unamtoa mkeo. Hivi wewe hivi wewe kwa kabila lako na nakufahamu ulivyo na idadi ya mizimu na idadi ya laana kwenye kichwa chako, hivi ungeweza kwenda mpaka laana ya ngapi? Lakini Ibrahim alimwambia Sara, just go, ninamwamini Mungu aliyeniita ya kwamba hata niacha wala hata nipungukia. Oh my God, ungempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Ninajua Mungu aliyewahi kusema na mimi, na Mungu anasema na wewe. Hakusema na Ibrahim kwa maradi na moto na umeme, anasema naye kwa sauti kama ambavyo kwenye hii madhabahu Mungu anasemaga na wewe kila mara. Lakini akafikia kwenye pointi ya ufukara wa namna hii na kwenye njaa ya namna hii na kwenye aibu ya namna hii, from how to who. Asikudharau mtu, hata kama leo una kesi mahakamani, hata kama leo una magonjwa, hata kama leo umekata tamaa, ninachojua ya kwamba una safari ya from how to who. Haijalishi mahali ambako unapitia leo, na mimi nitasimama kama shahidi mwaminifu kwenye hii madhabahu, maana kufika utafika. Kama Ibrahimu alifika, na wewe utafika. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Umeanzisha ka product kako kaunga, haujauza tu paketi mbili, sijui umepataga hasara ya kitu gani, ulianika mahindi mvua ikanyesha, kwisha. La lana na lana na lana, ni laana tu unaangalia.
Ni kupoteza tu unaangalia. Lakini nataka nikuambie Mungu ana kusudi katika maisha yako. Amesema katika kinywa cha nabii Yoeli, akasema maana nitawarudishia miaka iliyopotea, miaka iliyoliwa na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi. Mungu anajua kama kuna miaka iliyopotea au miaka iliyoliwa. Mungu anajua kuna miaka iliyoliwa katika maisha yetu, na anasimama kwenye madhabahu hii kulipa fidia. From how to who. Washindi wachache wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Maombi yangu asubuhi ya leo, ninataka ufocus kwenye blessings, uangalie kwenye positive ways ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako kuliko kuangalia kwenye negatives. Na watu wengi wanaangalia hivyo. Lakini na hoja ya pili asubuhi ya leo na falsafa ya pili ya kitheolojia asubuhi ya leo, Mungu atakuondolea sonona ya miaka iliyoliwa maishani mwako. Mungu atakuondolea sonona ya miaka iliyoliwa maishani mwako. Usitembee na huzuni ya miaka iliyopita, amua kuwa mtu wa mwaka ujao. Nitarudia tena, Mungu atakuondolea sonona ya miaka iliyoliwa maishani mwako. Usitembee na huzuni ya miaka iliyopita, amua kuwa mtu wa mwaka ujao. The power of next year. Oh my God, oh my God, oh my God. Si kwamba Ibrahimu alikuwa hana huzuni, si kwamba hakuwa na sonona ya njaa na aibu na mke wake kuchukuliwa. Vyote vilimkabili kama human being, kama mwanadamu wa kawaida. Lakini from how to who, you must believe about the power of next years. Wala sisemi tu next year peke yake, nasema next years to come. Oh my God, oh my God, oh my God. Next years, some years to come, miaka michache ijayo, you will never be the same again in the name of Jesus. Hautakuwa pale kama ulivyokuwa zamani. Na mimi nataka nikuambie kuna watu ambao wanatembea kwenye sonona, Yaani unatembea kwenye huzuni na miaka iliyopita. Kuna makosa ulifanya miaka iliyopita, basi unatembea nayo kwenye maisha ya kwako. Kuna kesi ulipata miaka iliyopita, kuna hasara ulipata miaka iliyopita, kuna aibu ulipata miaka iliyopita, kuna hasara ulipata miaka iliyopita, kuna kukataliwa ulikokataliwa miaka iliyopita, kuna watu wanaokufahamu failure, namna ulivyofeli miaka iliyopita. Nataka nikuambie wale ambao wanaangalia miaka yako iliyopita na wanakushikilia pale kwenye hasara, kwenye ufukara, kwenye aibu ya miaka iliyopita, achana nao. Asubuhi ya leo nisaidie kuambia miaka iliyopita imepita, lakini mimi ni mtu wa mwaka na miaka ijayo. Oh my God, oh my God. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia katika jina la Yesu, huyo Mungu aliyempa Ibrahimu mwaka ujao na akupe nguvu ya miaka ijayo katika jina la Yesu. Biashara yako ina nguvu miaka ijayo, karama yako ina nguvu miaka ijayo, kipawa chako kina nguvu miaka ijayo. Maisha yako sio maisha ya mwaka jana. Achana na mambo ambayo yamepita miaka iliyopita na unatembea kwenye sonona ya miaka iliyopita. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani, sawasawa na neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Bwana Mungu asema hivi, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini ya miaka ijayo. Oh my God, wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Na kuambia anaokudharau anakudharau kwa mwaka jana, anayekubeza anakubeza kwa mwaka jana, anayekukataa anakukataa kwa mwaka jana, lakini wewe hauendi na mpako wa mwaka jana. Wewe ni mtu wa miaka ijayo. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi mengi na vigelegele. Piga tena makofi. Nisaidie kuwatikisa watu wawili begani, waambie the power of next year, the power of next year. Ukiniona hivi leo, sio mtu wa jana, sio mtu wa mwaka juzi. Mnaangalia failure niliyofeli mwaka juzi, unaangalia maisha yangu niliyopoteza miaka iliyopita. Hakika sio mtu wa kupoteza tangu sasa. Oh my God, oh my God. Gempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe.
Piga Yesu asikie. Wako wapi watu wa next year hapa? Oh, some years to come. Watu wa matumaini, hautatembea. Biblia inasema Ibrahimu alienda na miaka 100 ya utasa, Sara akaenda na miaka 90 ya utasa, lakini malaika wa Bwana na kwa neno la Bwana, Bwana akamwambia next year, next year, next year, mwaka ujao. Na mimi ninasimama hapa ninakutangazia, haijalishi ni miaka mingapi, lakini wewe ni mtu wa mwaka ujao. Washindi wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie, piga makofi mengi. Watu wa miaka ijayo hatutishwi na miaka iliyopita, na wala hatutembei na masengenyo ya miaka iliyopita. Hata kama tumepostiwa vibaya kwenye mtandao miaka iliyopita, tuta clear. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh. Hapo mbele tuna clear yote, na kila atakayetuona atatuita mbarikiwa. Alikuwepo bikira mmoja wa Kiyahudi anaitwa Mariamu, amechumbiwa na Yusufu, akapata mimba. Torati ya Musa inasema binti akipata mimba akiwa nyumbani apigwe na mawe. Wakamkusanyia mawe wanakijiji. Mariamu akaona mawe kila siku ya kumuua, na hiyo ndio torati ya Musa inaelekeza. Mimba ni ya Roho Mtakatifu. Malaika Gabrieli alimjia, balaa ni kwamba alimjia sirini, hakumjia wazi. Na mimi nikifika siku nikutana na malaika Gabrieli, nikamwambia, kwa nini ulimtaabisha huyu binti kiasi hiki mwenye mchumba wake, unamjia sirini kumtangazia juu ya mimba ya Roho Mtakatifu? Na pale Israeli pana kanisa linaloitwa The Church of Announcement, mahali pale ambako malaika Gabrieli alisimama nyumbani chumbani akamtangazia Mariamu ya kwamba umechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu akamwambia how? Na hiyo ndio how ya Mariamu, pengine tutaipitia kwenye shule hii. How? From how to who? Kama kuna how ngumu iliyokuwepo ni how ya Mariamu, ya kuchafua CV, ya kuchafua jina. Malaika akamwambia usiogope Mariamu, maana uvuli wa aliye juu utakufunika. Nawezaje kusema mbele ya watu ya kwamba mimi nina mimba ya Roho Mtakatifu? How? How? Kuna how ngumu duniani, lakini how ya Mariamu, how to introduce a new idea. Hivi nikuulize mama uliyeko hapa ambaye una mtoto wa kike wa form 6 chuo kikuu, akakujia nyumbani ananena kwa lugha rika pasi rika pasi nini na mimba ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Hebu niambie hizo bakora na kipigo mpaka aje kumaliza kujieleza, mwiko umeshavunjika wa mboga hapo kichwani. Unanieleza nini? Na ni saa hizi mnajua Roho Mtakatifu, miaka ile hata Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Kuna how duniani zilishawahi kujibiwa, hiyo ya kwako sio how. Nakwambia hicho ni kiraka cha how. Kuna how zilijibiwa na leo dunia nzima. Mariamu akaona watu wanakusanya mawe ya kumpiga. Mariamu akasimama akasema, tangu sasa kila atakayeniona ataniita mbarikiwa, na uzao wa tumbo langu utaitwa mbarikiwa. Oh my God, oh my God, oh my God. Mariamu anasema kila atakayeniona. Unajua alizungumza very positive kuhusu maisha yake. Wakati wengine wanaongea negative, usifanye makosa na wewe kujisemea negative. Wakati wengine wakikukataa, usifanye makosa ya kujikataa. Wakati wengine wakikushusha cheo, wewe usijisikie kufika mahali pa kushindwa. Wale wamekusudia hayo, lakini Mungu amekusudia mambo mengine. Usibishie maisha. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi ya shangwe, haleluya. Mariamu akasema kila atakayeniona ataniita heri na mbarikiwa. Kila atakayeniona ataniita heri na mbarikiwa. Akaona hapa isiwe shida, akakimbia akaenda kwenye nyumba ya Elizabeth. Amefika mbele za Elizabeth, Elizabeth akaanza kumtabiria, akaanza kusema na Mariamu, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, tazama mzao wa tumbo lako ataitwa mbarikiwa. Imekuwaje mama wa Bwana wangu kunijia mimi? Akamwambia maneno ya kinabii. Roho wa Mungu akamthibitishia Mariamu waziwazi ya kwamba hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu alipata hiyo kitu tunayoita mara zote juu ya Ya self doubting, alipata mashaka binafsi. Huwezi kusafiri from how to who usipitie mashaka binafsi. Na Mariamu alipitia hayo mashaka. Na aliposikia Elizabeth akisema, Biblia inasema ndipo Mariamu akasema, kwa sasa pamoja na mawe mliokusanya, pamoja na torati ya Musa inayosema nitapigwa na mawe, na waambieni hivi leo, kila atakayeniona ataniita heri. Kwa nini? The power of next year. Leo mmekusanya mawe, kesho mtaimba nyimbo za Christmas Bethlehem. Oh my God, oh my God. Na mimi nasimama kwenye hii madhabahu ninawaambia hivi leo, waliokung'ong'a wataimba nyimbo za Christmas Bethlehem, amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, na watakuita heri ungempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. The power of next year. The power of next year. Miaka ikiharibika, haijaharibika kwako peke yako. Iliharibika miaka ya Adam, mwanadamu wa kwanza. Mwanadamu wa kwanza miaka yake iliharibika. Na Adam ana hau kubwa. Mungu alimbariki, alimuumba, akamwekea mikono na mke wake, akawabariki, akawaambia tangu sasa muende mkazae, mkaongezeke, mkaijaze na kuitiisha nchi, mkatawale na kumiliki. Akazaa watoto wawili, Abeli na Kaini. Kaini akamuua Abeli. Abeli akafa, Kaini akawa kichaa. How? How? Namna gani anaijaza dunia? Watoto wote wamekufa wawili. Mmoja amekufa, mwingine amekuwa kichaa. Naye ana assignment na amebarikiwa na Mungu. Na Mungu unajua, mwache sana kubebeshana malaana. Na kuna mafundisho yamebeba laana. Yaani kuna watu wamehitimu katika laana kuliko blessings. Can you imagine? Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Si mmesoma hicho kitabu? Niwekee Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na wa 28, nikuonyeshe tu kitu. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na wa 28. Usome pamoja na mimi. Kitabu cha Mwanzo 1:27 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Naishia hapo. Huyu ni Mungu amewabariki. The result of that blessing, matokeo ya baraka ni watoto wawili kuuana, mmoja akamuua mwenzake na mwingine akawa kichaa. Alafu how ya Adamu. Sina nafasi ya kuitafuta hiyo how ya Adamu, nayo ina theolojia na falsafa pana mno ya kuizungumzia, kwamba kama Mungu ndiye ameanzisha kitu hiki na kimeharibika, vingine vimeharibika, vingine vikafa, ni Mungu aliyesema nami kwenye madhabahu ya Kikushi, madhabahu ya Kijitonyama, na nikaenda kuanzisha kampuni. Baadhi ya project imekufa, baadhi ya project imeharibika. Au nimetoa sadaka na fungu la 10, nimefunga na kuomba, alafu vingine vimekufa, vingine vimeharibika. How? Na ndio nazungumza juu ya from how to who. Lakini Biblia inasema the power of next year, the power of years to come. Biblia inasema ndipo Adamu hakuishia hapo, akajua the power of next year, akamjua mke wake. Biblia inasema na mke wake akapata mimba tena, akazaa mtoto anaitwa Seti. Na kutoka hapo Biblia inasema mpaka kesho ukisoma hii Biblia, kizazi cha Adamu, Biblia inasema ndipo Mungu akamuumba Adamu, Adamu akazaa Seti. Haitamkwi Kaini wala hatamkwi Abeli. Na mimi nasimama kwenye madhabahu ya Mungu ninakutangazia, ikiwa vimeharibika vichache na ikiwa vingine vimekufa, ikiwa Abeli amekufa na ikiwa Kaini ameharibika, Kuna Seti wako kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God. Nione watu wa the power of next year. Nasema the power of next year. Miaka iliyofuata akazaliwa Seti. Miaka iliyofuata wakazaliwa watu. Miaka iliyofuata dunia ikajawa na watu. Ni Mungu aliyekubariki. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungempigia Jehova na makofi mengi, haleluya. Sasa ingekuwa ni familia ya leo, wamekufa namna hii, vitu vimeharibika. Mtoto kwanza, watoto wawili wameuana, mmoja amemuua mwenzake. Hii nyumba ni laana, hii nyumba ina kisirani, hii nyumba ina ile. Ilikuwa ni wivu, just wivu peke yake, jealousy. Na the first death, kifo cha kwanza duniani kilisababishwa na wivu. Kwa hiyo usichukulie wivu kwamba ni jambo poa sana, hapana. Wivu ni balaa, na ukiwa una wivu ujue wewe ni muuaji wa kwanza uliyeleta first death duniani. Na it is very serious. Binadamu wana jealous, na jealousy ni mbaya. The first death, kifo cha kwanza duniani cha mwanadamu wa kwanza Abeli, kilisababishwa na wivu, chuki ya kwa nini apate, kwa nini yeye apate, kwa nini mimi nikose. Kishakuwa na roho la namna hiyo, ni roho la uharibifu mkubwa la kufisha. Lakini nasimama kwenye hii madhabahu, nataka nikuambie the power of next year. The power of next year. Usijaribu kubishia maisha. Katika maisha, katika vitu ambavyo Mariamu hakufanya ni kubishia maisha. Katika vitu ambavyo Adamu hakufanya pia ni kubishia maisha. Wamekufa, wameharibika, lakini alisimama pale pale alikokuwa amewekwa na Mungu akamuinulia Seti. Kuna watu sasa wanaanza kumangamanga, wanakimbilia huko, wanakimbilia biashara hii, wanaenda hapa, wanafikiri hapa pana hasara, wanafikiri hapa pana laana, wengine wanafikiri mambo mengi, kuvunja ndoa, kukimbia nyumba. Yaani watu wana mawazo hivyo. Mimi nilikwenda Marekani miaka michache iliyopita, nisikilize sawa sawa. Nikakutana na msomi mmoja, ni PhD holder, msomi, na huyu jamaa ni Mkenya, msomi, PhD holder. Akaniambia, bwana, mimi nimekuja hapa, nimesikia mna ibada, nimekuja kukuona kwenye huduma ya kumsikiliza mtu mmoja mmoja. Nikamwambia nini? Akaniambia mimi ni msomi. Lakini nikamwambia mbona naona kama unaongea ukiwa umelewa? Ananiambia sina confidence hata kidogo. Lazima ninywe kwanza ndio niweze kuzungumza. Nimepata shida sana ya ulevi kwa sababu ya mawazo yangu, ya mawazo nilionayo. Nimesoma, nina PhD, ni profesa kabisa, nimewahi kufundisha na university, lakini ilitokea kwamba nilikuwa nimeoa mwanamke akaniletea shida, tukaanza kugombana. Kwa hiyo ikatokea siku nikakosa uvumilivu, nikampiga, ni mzungu. Kwa hiyo nikachukuliwa hatua ambazo nimeonekana kwamba nimemjeruhi. Nilikuwa na watoto watatu, watoto wamechukuliwa na serikali na mke wangu ametengwa na mimi, na mimi nimetupwa hapa, sina kazi, siwezi kuajirika. Kwa hiyo ninaishi hivyo, lakini nina uraia, ni raia wa hapa. Na mwisho nimefikiri kwamba lazima niungane na pombe, nishirikiane naye kwa ukaribu, kwa sababu ndio partner aliyebaki. Yaani huyo ndio mtu rafiki, ulevi ndio kitu rafiki kilichobaki pamoja na maisha yangu. Niliposikia umekuja, nikasema basi nikuone tu, nizungumze na wewe. Nikamwambia umezuiliwa kuajiriwa. Wewe ni raia, hauja kunyang'anya uraia. Am I right? Akasema yes. Kama ni hivyo, kwa nini usijiajiri? Why usijiajiri peke? Akasema naweza kuanzia wapi? Nikamwambia ninakuona umekuja una drive gari. Akaniambia ndio. Nikamwambia kwa nini usifikiri kutafuta uwezekano wa wewe kufanya kazi mbali na hizo kujiingiza kwenye mataasisi mbalimbali na kutumia elimu yako. Elimu yako kama hivi imefungiwa. Kama imefungiwa hauwezi kufanya kitu kingine. Nikamwambia hapana, unayo nafasi ya kufanya kitu. Akanisikiliza siku ya kwanza, akaniambia let me think. Nikamwombea, nikavunja hilo liroho la woga na hofu na kubishia maisha. Na unajua aliniambia ninatafuta sasa hivi nauli ya kurudi nyumbani. Let me go home.
Bado na nyumbani kwangu ni Mkikuyu. Let me go home. Na nyumbani kwetu naweza kurudi nyumbani. Nikamwambia sawa, kurudi nyumbani ni option. Lakini unaondokaje hapa ovyo ovyo namna hiyo? Unawezaje kurudi Marekani? Unaenda unapokelewa airport, huna hata jero. Hii ni faida gani? Kwa hiyo nikazungumza naye, nikamtia moyo. Nikamwambia hapo ulipofikia usije ukachagua kazi yoyote ya kufanya. Fanya kazi nje ya professional yako. Weka maveti yako pembeni, baki kuwa wewe. Unaweza kufanya. Anaambia mchungaji, nimekuelewa. Nilikuwa nina sonona ya mimi nimesoma na siwezi kufanya kitu fulani, lakini sasa umenisaidia. Unajua gari yake aligeuza kuwa Uber. Ile gari aliyokuja nayo. Niambie gari umekuja nayo, mbona hii ni hela? Najua achana na Wachaga moshi. Mungu onyesha shilingi ilipo. Ndio kirefu cha moshi hiyo. Niambie hii gari umekuja nayo hapa, mbona hii ni hela? Mbona huu ni mtaji? Ifanye kuwa Uber. Akaenda akajitahidi, akatafuta tafuta maleseni huko na kukubalika, akaenda akaanza. Nafikiri ni kama miaka 5 au 6 hivi iliyopita nilipokutana na huyu mtu. Lakini ninavyoongea hapa, ameanzia kwenye Uber, akaenda kwenye truck, akaendesha truck yake peke yake. Watu walioko Marekani na Ulaya wanajua juu ya thamani ya truck. Lakini ninavyoongea hapa, ametoka kwenye truck moja akaenda 2, akaenda 5, akakubalika, akaenda benki, akakopa, akaenda akalipa, akaenda. Ninavyoongea hapa ana truck 170 zinazunguka state za Marekani. Oh my God, oh my God, oh my God. Hiyo thamani ya hizo truck na namna ambavyo ananiambia leo, mchungaji, ninaheshimu ile siku ambayo nilikuja nikakuzungumzisha. Na baada ya hapo maisha yake yamechange completely, amejiajiri, ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa nini? Alipita kwenye darasa la from how to who. Sasa makosa aliyofanya ni kweli, alifanya ukatili ni kweli, alimpiga mke wake ni kweli, alifanya violence kwenye serikali ya Marekani, lakini kile ambacho anaweza kukifanya ni kujua namna gani ya kubadilisha mindset yako, lakini pia kujua uwezo ulioko ndani yako na kutokutembea na huzuni na sonona ya nyakati na miaka iliyopita. Kama kuna nafasi ya kufanya kitu kingine, just do it in the name of Jesus. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninatangaza waziwazi asubuhi ya leo, kuondoka kwake ambako alikuwa anaondoka Marekani ni kubishia maisha. Wako watu wangapi ambao wana fursa, lakini kwa sababu ya mambo machache tu yaliyotokea kwenye maisha yao wanaona kama hawawezi kuendelea mbele. Na mimi ninakuambia katika maisha ya kwako asubuhi ya leo, ninamaliza kusema hivi, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo, the power of next year. Usiende ukafikiri ya kwamba umeisha, kwamba umeharibikiwa, kwamba hautainuka tena. Lakini nakutangazia miaka ya agano katika maisha ya kwako. Ipo miaka mingi ya hasara, lakini kuna mwaka wa agano katika jina la Yesu, na Mungu akupe mwaka wa agano. Lakini nasimama mbele za uso wa Bwana, ninakutangazia mwaka wa uzazi wako. Wapo watu wachache wanaonielewa hapa? Ninasimama kwenye hii madhabahu, kama kuna miaka ya utasa, kama kuna miaka ya aibu, ninakutangazia na mwaka wa uzazi wako. Wapi washindi wanaosema amina hapa? Ninautangaza mwaka wa uzazi. Sijui ni maisha gani ambayo unapitia, lakini ikiwa kuna miaka ya utasa, ya miaka 100 ya Ibrahimu ya utasa na miaka 90 ya Sara ya utasa, ulikuwepo mwaka wa uzazi. Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu hii, na uwe mwaka wa uzazi katika maisha ya kwako, na utokee mwaka wa uzazi. Wako wapi watu wachache hapa? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia katika jina la Yesu. Kuna miaka iliyopita haukufanyaga kitu kitatokea, lakini kuna miaka itakayokuja utafanya kitu kitatokea. Na mimi nitakuja kuvibariki na kuviweka wakfu, ziwe ni nyumba, ziwe ni ofisi, ziwe ni huduma. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema pamoja na mimi amina? Kwa sababu kuna mwaka wa uzazi. Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya, the power of next year, majira haya mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa uzazi, na Mungu akupe mwaka wa uzazi. Na ninajua watu wachache hapa ambao wana jambo ambalo litatokea kubwa.
Oh my God. Si nimeongea na mtu gani hapa asubuhi ya leo? Nasema kuna mtu ambaye ana jambo kubwa na litatokea kwenye maisha ya kwake kwa sababu kuna mwaka wa uzazi. Ninawatia moyo waliopata hasara, nawatia moyo wenye kesi, nawatia moyo waliopoteza, nawatia moyo waliochoka na kukata tamaa. Natangaza katika madhabahu hii mwaka wa uzazi na utokee kwenye maisha ya kwako. Sema amina, halafu mpigie Bwana na makofi mengi ya shangwe. Haleluya.